Zinaendelea. Winfrey Owino, KTN.
Na baada ya kimya cha wiki kadhaa, kundi la Linda Wananchi limerejelea mikutano yake Jumapili wakiwa Ukambani katika eneo bunge la Kaiti kwenye kaunti ya Makueni, likiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na baadhi ya wabunge ambao wamekuwa wakipinga wazi mpango wa serikali pana. Wanasema kwamba makubaliano ambayo hayati Raila Odinga aliweka na Rais William Ruto kufikia jana hayakuwa yametendeka. Hivyo basi chama cha ODM kitaendelea kubaki imara katika upande wa upinzani. Steven Nzioka na taarifa hiyo kwa kina.
Ya Jumapili, kundi la Linda Mwananchi chini ya seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino lilirejelea mikutano yake katika eneo bunge la Kaiti. Viongozi hao ambao wamekuwa wakiukosoa uongozi wa Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto, wakimfokea vikali wakisema makubaliano ambayo ODM ilikuwa imeweka naye yalifika kikomo siku ya Jumamosi.
Tuliambiwa ya kwamba polisi wataruhusu watu kufanya mambo zao za kuassemble, kufanya rallies, peaceful rallies. Inapigwa tear gas, haipigwi. Wanatuma goons, hawatumi. Wanaua vijana, waui. Kwa hivyo hiyo 10 point agenda ni bure, sio bure?
Siku ya Jumatano, on Wednesday, pale Nairobi tunaenda kutoa ripoti yetu kulingana na vile wameshindwa kutekeleza mkataba kati ya Baba Raila Amolo Odinga na William Ruto. Manake kama umewacha kuua vijana, si kitu ati lazima expert mmoja pekee ndiye anajua, sisi wote tunajua, si ndio? Kwa hivyo tutatoa ripoti ya mwananchi on Wednesday pale Nairobi kuwaambia hakuna kazi wamefanya na hatutaki kuzungumza na hii watu tena siku nyingine. Kama hawezi heshimu mkataba ambaye Raila alitia kidole na kidole yake na mkono yake mwenyewe, utaheshimu ya Oburu? Utaheshimu ya nani mwingine? Hakuna, si ndio?
Now it is the time for our generation. The war of our generation is to fight for economic emancipation, economic recovery, economic justice, economic renaissance.
Ni hapa viongozi hao walimkashifu Rais Ruto wakisema hali ya elimu na afya imekuwa ikiyumba na Wakenya kuendelea na kuhangaika chini ya utawala wake. Vijana wa kizazi cha Gen Z wakishauriwa kuchukua kura ambayo ndiyo suluhu ya uongozi bora mwaka ujao.
William Ruto, we are not going to give you an extra minute in power in 2027, sivyo? Sababu wewe umehangaisha Wakenya, umeongeza ushuru, umeharibu elimu, umeharibu afya. Kwa hivyo wewe William Ruto, wewe ni one.
Na tumeona vitambulisho hata za eneo zingine kama huko Makueni na Ukambani zinatolewa polepole. Tunataka kusema ya kwamba tunaona vitu, tunajua vile mnapanga, lakini hiyo mpango wenu haitafaulu. Vitambulisho ziletwe, wananchi wa Makueni wapige kura, wa Ukambani na sehemu zile zingine wapige kura.
Hawatarudi nyuma. Na sasa hata leo wanatishwa ati watawekwa ndani. Wajaribu. Wamekosea nini hao vijana? Wajaribu waone, nyinyi wananchi mpo.
Chukua kura ndio tupeleke Kasongo nyumbani. Yeye aliwapiga risasi, sisi tumpiga risasi ya kura.
Sifuna na msafara wake wakifanya mkutano hapo baadaye Mkuyuni, ambapo walilaumu serikali kwa kukosa namna ya kutafuta suluhu ya mafuriko ambayo yanaendelea kushuhudiwa jijini Nairobi. Mrengo wa Linda Nchi ukiongozwa na Edwin Sifuna umesema kuwa huenda wakaungana na upande wa upinzani kuelekea mwaka wa 2027 wakiwa na lengo moja tu, kumwondoa Rais William Ruto mamlakani. Stephen Nzioka, KTN kutoka Mkuyuni, kaunti ya Makueni.
Na Rais William Ruto amesema serikali ikishirikiana na chama cha ODM Jumanne wiki